Sasa kikosi cha Ihefu lakini pia pamoja na benchi zima la ufundi wamesema wamejiandaa ipasavyo kuwakabili wekundu wa Msimbazi hii leo.
Kikubwa tu ni kupambana katika mechi hiyo ngumu na muhimu kwetu sisi, kwa maana tupo katika position sio nzuri mpaka ligi kumalizika sasa hivi raundi ya kwanza, na tunaanza hiyo raundi ya pili na tunacheza na Simba ambao kwa tunajua ubora wao na wapo vipi katika mashindano ya kimataifa na jinsi gani ya kupambana. Basi wachezaji tutawapa maelekezo yale mazuri ya kutoruhusu kufanya makosa mengi ambayo kwa anaweza katugharimu mbele ya Simba kupoteza mchezo. Ni mchezo mgumu kwa sababu mchezo wa aina gani huwezi jua Simba na plani vipi na sisi plani yetu siwezi kuiweka hapa hadharani moja kwa moja alafu ikawa mechi ishakwisha kwenye vyombo vya habari. Kikubwa watazamaji wanatakiwa waje pale waangalie mchezo mzuri na wa ushindani, kwa maana ndo halali yao kulipia kiingilio, waone plani zipi zinatumika na ipi inampa impact mwalimu kupata matokeo. Morali ipo juu, morali ipo juu kutokana na maandalizi yetu pamoja na viongozi wetu wametuwekea mazingira mazuri, kwa maana tumesafiri vizuri na kila kitu kimeko sawa sawa. Kwa hiyo morali ya wachezaji iko vizuri kabisa, kila mtu yuko tayari kucheza. Kwa hiyo kikubwa tu ni wale ambao kwa wanaweza kuwakilisha wenzao, kwa maana tumekuja na wachezaji 21, 18 ndio watavaa.
Mchezo ni mgumu, lakini sisi tumejiandaa kutafuta matokeo. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejipanga tutafute matokeo. Lengo na dhumuni tupate pointi 3. Kwanza sisi tutaingia kwa kuwaheshimu Simba kwa sababu tunaamini wao wanazihitaji sana pointi 3 ili waweze kufikia level ambayo wanaitaka wao, na sisi tunazihitaji pointi 3 ili tuweze kujitoa huku tulikotoka. Maana tukisema tuwe tuna relax kwa kusema Simba ni timu kubwa, basi timu zote tutashindwa kupata matokeo. Sisi tuko Premier, tunaamini tumekuja kupambana na yeyote yule ambaye yuko Premier. Tuliingia Premier, tulijua kabisa tutakutana na Simba, Yanga. Lengo ni kutafuta pointi 3. Naamini Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kupata pointi 3.